Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, tufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV. Karibu tuzungumze na mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ayub Hinjo. Tukachambue kile ambacho kinaendelea kule Zanzibar kwenye fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Nini ambacho kwake amekiona msimu huu wa 2023 ambapo tayari timu kadhaa zimeshafanya vizuri, nyingine zikifungwa, nyingine zikitoa sare, lakini nyingine zikiwa bado hazijacheza. Leo Namungo atakuwa dimbani, lakini pia Young Africans majira saa 2:15 atashuka dimbani na yeye kusaka alama tatu. Ni kwamba kwenye kundi ambaye ataongoza ndio anapita mtu mmoja, na jana Simba Sports alichezea kichapo cha goli 1-0 mbele ya Mlandege ambao wao kwenye kundi lao wanaongoza wakiwa na alama 4. Nini kitakwenda kujiri kati ya Simba na KVZ? Ni kukamilisha tu ratiba kwa upande wa Simba Sports. Vipi kuhusiana na ujio mpya wa kocha wa Simba Sports ambaye ana takwimu nzuri, lakini pia alipita Vipers, lakini pia tukamgusia Mudathir Yahya Abbas ambaye alishawahi kupiga katika klabu ya Azam FC na sasa hivi ametambulishwa kama mchezaji rasmi wa klabu ya Young Africans na yupo kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Habari yako?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Mara mwisho tunakutana mimi na wewe ilikuwa Azam, umetangaza goli 7. Tukatakiana heri ya mwaka mpya. Vipi, umekuwaje kwako?
Mwaka mpya umekuja vizuri, namshukuru Mungu. Ya, alhamdulillah kama nilivyosema mwanzoni.
Mambo yameenda vizuri.
Yes.
Sasa hata tukazungumzie kuhusiana na Mapinduzi Cup. Tumeona msimu huu kama kuna mabadiliko kidogo na Wazanzibari kama wamekuja kwa userious fulani hivi. Ukiachana na hii ya kwenye kundi anapita mtu mmoja, pengine kwako Mapinduzi ya msimu huu imekuwaje kwa upande wako?
Nafikiri bado inaonekana kuwa bora. Nafikiri kwa miaka yote Mapinduzi imekuwa bora. Labda imekuwa ikibadilika kutokana na miaka kadri inavyokwenda inabadilika kwa sababu kuna wachezaji wanatambua kwamba hii ni michuano ambayo inatumika sasa kutoa baadhi ya wachezaji kutoka Tanzania visiwani kuwapeleka Tanzania bara, na tumeweza kuona baada ya michuano ya Mapinduzi kuna wachezaji wengi tu wa Zanzibar wamekuwa wakipata nafasi pia ya kusajiliwa kwenye timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kuanzia hapo imekuwa ikitambulika zaidi kwamba hii ni michuano ambayo kama wachezaji wanaonesha viwango vyao kwa ustadi mkubwa, basi ni sehemu ya soko ambayo limekuwa likiwaweka kwenye biashara ambayo tunasema kwenye biashara ya wazi. Kwa kila mtu anaona kwamba kuna mchezaji fulani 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 fulani, na ukizingatia kwamba mara nyingi timu ambazo zimekuwa zikishiriki kutoka bara ni zile timu kubwa. Kwa hiyo watu au timu ambazo zinawasajili wanaona kabisa kwamba kipimo cha mchezaji huyu ni kucheza dhidi ya timu kubwa ambazo zina wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wana mabenchi ya ufundi yenye mbinu nyingi. Kwa hiyo mchezaji anapofanikiwa kuperform dhidi ya timu hiyo, maana yake ni kwamba anaweza kucheza kwenye timu fulani ambayo wao wanadhani inaweza kuwa sawa kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri michuano mwaka huu imekuwa bora zaidi kutokana na timu nyingi sasa kuchukulia michuano hii serious, hasa zile timu kutoka visiwani.
Ongezeko la timu moja kutoka Tanzania bara, kwa maana kwamba Singida Big Stars amepata nafasi ya kwenda kushiriki, lakini pia Aigle Noir kutoka Burundi, pengine imeongeza ukubwa wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi
Na kila mwaka inakuwa na msisimko wake.
na kuipa thamani hasa.
Tunaona jinsi gani msisimko ulivyo mwaka huu. Timu bara zimeenda timu 5 hivi sasa kama takuwa niko sawa, na unaweza ukaona ni timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, lakini Aigle Noir timu kutoka Burundi, moja ya timu kubwa sana Burundi. Kwa hiyo unaweza kuona na yenyewe imekuja kuleta changamoto yake hapa, ingawa nafikiri si mara ya kwanza kukubali kushiriki michuano ya Mapinduzi kama nitakuwa sawa. Lakini pia tunaona ushindani wa timu za wenyewe pale ndani umeonekana kuwa mkubwa sana safari hii. Malindi alionyesha kwa kizuri sana dhidi ya Azam. Anamzungumzia Mlandege ambaye amemfunga Simba na kumuondosha kwenye michuano hii. Kwa hiyo Simba anasubiri tu kushiriki mchezo wa mwisho kama kukamilisha ratiba. Viwango ambavyo wamevionyesha pia wakikutana wao kwa wao, unaona kabisa ni viwango stahiki kabisa kwamba ni timu ambazo zina wachezaji wazuri, zina makocha wazuri ambao kama wanapata mechi zenye ushindani mkubwa, basi wachezaji wao wana gain maarifa makubwa zaidi.
Namna ambavyo tumeshuhudia mechi ya Azam FC na Malindi, unaiona nafasi ya Azam FC kusonga mbele katika kundi lao kwa sababu wamebakisha mchezo mmoja na wao,
Yeah, inawezekana kwa sababu hawajafungwa. Yes, hawajafungwa mchezo wa kwanza, ingawa mchezo hautokuwa mwepesi.
na wanahitajika kufunga goli zaidi ya 2.
Wanahitaji kufunga mabao zaidi ya mawili ili kupata nafasi ya kusonga mbele. Ukitazama kikosi chao, wachezaji wa kufunga wanao, wachezaji wa kutengeneza nafasi wanao, wachezaji wa kuzuia timu pinzani wasifunge wanao. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kipo kwenye mikono yao hivi sasa, kama ilivyokuwa kwa mchezo wa Simba. Kila mtu alikuwa anaamini kwamba kwenye kundi la Simba, Simba ndio mwenye nafasi kubwa sana ya kupita kwenye lile kundi dhidi ya Mlandege na KVZ, lakini mwishowe imekwenda kuwa tofauti. Kwa hiyo kwa kutazama tunaweza kusema nafasi ipo kwa Azam, lakini ukitazama sasa mchezo wa mpira wa miguu umekuwa na mambo mengi ya kushangaza. Kwa hiyo tunaweza kushangaa ikawa kama ilivyokuwa kwa Simba. Yes.
Kwa upande wa Simba jana watu wengi walikuwa wakidoubt kuhusiana na kikosi, pengine wachezaji ambao walienda tuliwashuhudia jukwani wakina Saido, wakina Pape Ousmane Sakho, pengine kimewaangusha kikosi au kitu gani cha ziada walikiona kwenye mchezo wa jana dhidi ya Mlandege ambao pia walikuwa vizuri?
Nafikiri kitu cha kwanza kwa watu ambao walifuatilia ule mchezo kwa undani watagundua ni kwamba kikosi ambacho kilianza, wachezaji walichelewa kuingia, unasema kuingia mchezoni, kwa sababu ni kikosi ambacho wachezaji hawapati nafasi ya kutumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kitazama kuanzia golini mpaka kwenye eneo la kushambulia, unaweza ukashangaa imepita michezo zaidi hata ya 10, hakuna mchezaji ambaye amepata nafasi ya kuanza, pengine labda mmoja au wawili au watatu tu kwa hiyo kati ya wale wote ambao wamecheza, na wasipate muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo hilo linachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kikosi ambacho hawakutani mara kwa mara kwenye mechi, ni kama ilikuwa wanakutana kwa mara ya kwanza kwenye michezo. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajaribu kusomana kwamba mwenzangu anacheza vipi na yeye acheze kwa namna gani. Kwa hiyo nafikiri hilo lilichangia kwa kiasi kikubwa mpaka pale kuanzia dakika ya 50 kwenda mbele zaidi. Nafikiri ndipo ambapo wachezaji walianza kujua kwamba wanafanya kitu gani uwanjani. Kwa hiyo nafikiri walichelewa kuingia mchezoni kutokana na wachezaji kukosa game time ya kucheza, na hilo ndilo ambalo nafikiri liliwaangusha Simba kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye timu. Na nafikiri ni ujumbe pia umetumwa kwa viongozi kwamba backup ya wachezaji ambao wapo si wachezaji pengine wenye viwango vikubwa kutokana na wale ambao wanaanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Kuna kipindi itabidi Chama apumzike, ni nani ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Chama kutoka kwa wale ambao wanacheza? Kuna kipindi Boko itabidi apumzike, kuna kipindi Saido itabidi apumzike, Sakho itabidi apumzike. Kwa hiyo unaweza kaona lilikuwa ni nafasi nyingine ambayo kama Juma Mgunda ametuma message kwa viongozi kwamba kikosi ambacho ninacho hakina wachezaji wenye quality kubwa, lililopo ni gap kubwa sana baina yao.